Yani demu akionyesha kucheat. Hii ni hot, ndio maana nimeiweka mwisho. Yo, what up, what up, what up, what up? All right, all right, all right. Welcome. Welcome back. It's Coach Joram. Nimepata DMs. Pata DMs, watu mna DM mnaniambia, bro anafanya hivi, anafanya hivi, nifanyeje? Bro kama amefanya hivi, amefanya hivi, mimi nafanyeje? Bro, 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 bro. Yes, napata DMs Instagram, Twitter, wengine wanani contact kwenye namba yangu ya simu. Yes. Sasa kuna vitu mwanamke anafanya ambavyo wewe mwenyewe unaona kabisa, je, hii niendelee kutolerate? Maana wengi ndio hivyo. Kuna vitu mnavumilia kwenye mahusiano na wanawake ambavyo maybe msingevumilia, msingefika kwenye hiyo hatua. Na leo nimekuja na behavior tano au tabia tano ambazo ukiona mwanamke tayari amezionyesha kwako, hebu usimvumilie, walk away, fata mambo yako. So bila kupoteza time, niende straight kwenye point number one, ni signs of low interest. Kwa Kiswahili ni kwamba demu ambaye ana play hard to get, anajifanya kama anakutaka kama hakutaki fulani hivi. Yes, here's the thing bro, mademu wana communicate clearly, yani wana communicate kama watoto wadogo, nasikia njaa, nasikia kulala, nasikia hivyo, yani wana communicate na sisi wanaume. Sasa sisi ndio kuwaga too deluded, too logical, tunajifanya tuna akili sana, tunajaribu kutafuta kila sababu ya kila kinachotokea kwenye hiyo nanili hiyo relationship. Ukiwa na interact nayo unatumia sana logic. Amna, sometimes sio logic. Demu ambaye anakutaka clearly atamfanya intention zake ziwe clearly, kwa sababu wakitaka kitu wanakuwaga aggressive. Mademu akitaka mwanaume anaonyesha sign zote za kwamba anakutaka. Sasa mwanaume ambaye ana self respect akiona demu anajitahidi kuplay hard to get, bro, I only fuck with chicks ambao wako interested na mimi. I know kwamba kuna mademu ambao hawatani find attractive wako, na kuna mademu wakiniona wanachanganyikiwa wako. Sasa mi kazi yangu ni kutafuta ambao wakiniona wanachanganyikiwa. Hii ndio truth bro, usifuck au usi tolerate, usivumilie mwanamke ambaye anaonyesha sign za kwamba yuko interested na wewe. Kama anaonyesha hizo sign, fucking go, fata mambo yako bro. There's so many chicks, kuna mademu bilioni kadhaa duniani. Why umeng'ang'ania na huyo mmoja? Tafuta ambaye anakukubali deep down, anasema yes, nataka kuwa na huyu jamaa, nataka kuwa na Lennis, nataka kuwa na huyu, nataka kuwa na huyu. Ukiona anaonyesha signs, fucking go, nafuata mambo yako, move. Namba mbili, dalili ya pili ni kwamba demu ambaye ana test your manhood au ana test your leadership. Yes, najua hii nishakwambia wanawake wana test men. Yes, wanawake waga wana test men, wametumwa kwetu kutupima. Hey, hey, wewe ni mwanaume, hey, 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 hey. Ni lazima, ni very very important kwetu sisi. Hiyo ndio inatufanya tu improve kila siku, tujitahidi kuwa the best versions of us possible. Hasa kuna demu ambaye so anakutest sasa, yeye ana question, anafanya vitu ambavyo anataka aone utafanyaje. Si ndio mwambie usiende club, yeye anaenda, anataka aone utafanyaje. Umeona? Mwanamke inabidi bro aku respect, akuheshimu in such a way, yani akikuona ui anachanganyikiwa. Yani demu akikushika kiuno anaomba msamaha, sorry nimekushika kiuno. I've had girl wame apologize, anaomba msamaha, aja amechukua dakika 5 kujibu text yangu. That's how they respect me. Ananiambia Joram na kuogopa. Yani demu kama akurespect, akuheshimu, akupende, na atakuwa anajitahidi kutest your manhood. Utashangaa anakuwa anakupima, anafanya vitu ambavyo wewe mwenyewe anajua kabisa hutaki, upende, anakupima, anakutest test ovyo. Ukiona mwanamke anakutest test ovyo, anafanya vitu ambavyo umwambia asifanye, bro, it's time to leave. Yani sometimes unakuwa unataka labda kutoka, si ndio? Unaambia twende huko, ah, mimi sitaki bana huko, mimi nataka niende huko. Hey, mimi ndo na pay for every. Hii ndo maana bro, inabidi uimprove, tafuta hela mwanangu. It's very important. Hizi ni aibu ndogo ndogo ambazo wengi tungeziepuka kama tungekuwa na hela. Ndio maana kama namtoa dem out, kila kitu kuanzia usafiri, kuanzia nini mpaka anavyorudi, nakuwa nime take care ya kila kitu. Hii ina nini? Ina omit, inapunguza ile disrespect na kupangiwa ufanye nini. Yes, kwa nitamwambia hey, ah, okay, toke, em, twende hivi, twende huko, fanya hivi, twende. Yeah, kwa sababu I'm the man, mimi ndo jamaa, mimi ndo na Pay for everything, mimi ndo nalipia kila kitu. Sisemi uende ukalipe kodi au nini, lakini kuna vitu kama una interact na mwanamke, kwa nini alipe Uber? Kwa nini alipe kona nili chakula? Kwa nini? No 50-50. Hiyo ni time ambayo ndio unaonyesha sasa mimi ni mwanaume, I'm paying for this, I'm paying for this, I'm paying for this. Umeona? Sasa demu akiwa na question unavyomuongoza, akiwa na question wanaume wako, anakupima kama wewe ni mwanaume, mara anafanya ambavyo hujamwambia asifanye, it's time to let her go. Yes, ni time ya kumwambia hey, bye bye. No, so kwangu kwa jinsi ninavyojiheshimu, hapana, huwezi ukafanya hivi. Na akifanya hivyo ni sign ya kwamba atafanya tena in the future. Ko you should never, never ever in your life let ukamwacha mwanamke akutest kama hivi. Namba tatu sasa. Namba tatu ni putting her hands on you. Kwa Kiswahili ni mwanamke akupige. Bro, nimesha kuongelea respect. Nikakwambia mwanamke kama anakuheshimu, yuko tayari ataomba msamaha hata kwenye nani, kwenye kitu ambacho yeye ndo ana makosa. Yes, kama anakupenda bro, anakuheshimu na hata yuko radhi aombe msamaha kwenye kitu ambacho yeye ndo amekosea. Yes, sasa sijawahi kufikia kwenye situation ambayo mimi nabishana na mwanamke bro. Naona nataka kubishana, hey, sikia, naona uko emotional, nenda nyumbani ukajifikirie, alafu siku ukikaa sawa tutaongea. Yes, lakini unakuwaje unabishanaje na mwanamke bro? Yaani hiyo ndo kitu inakufanya mwanamke wako anakushindwa kukuheshimu kwa sababu unabishana naye bro. Hii ni man to man. Usibishane na mwanamke, usiwe emotional, usikasirike ukaanza kutupiana maneno. Ya nini? Anaanza kukaa kimya, anaongea. Sasa ikitokea umebishana naye na akakupiga kofi, akafanya nini, wewe mwanamke akuheshimu bro, inabidi akuogope. Yes, yani kwamba nikimpiga huyu jamaa najua nimempoteza. Sasa kama ana uwezo wa kukupiga, yuko radhi ya kupoteza. Na sio mwanamke ambao utataka kudeal naye, au sio mwanamke ambao utamtaka for long term. Hapana, trust me, hautamtaka huyo mwanamke for a long term relationship, sababu kama hakuogopi, kama hakupendi, wa nini? Sasa it's time to unamuona, unamrecognize, unamwacha aende, mwambie hey, mimi hii ni ultimate disrespect. Afu uzuri labda ulishamwambia toka mwanzo kwamba hey, vitu hichi na hichi na hichi na hichi sipendi, so don't do it, naomba uishie, I want you to leave, naomba uende ufuate mambo yako. Yes, inabidi uwe mwanaume na usicry na usijifanye sijui nini nini. Inabidi uwe mwanaume na ujifunze na uku accept, useme yes, I fucked up, kuna sehemu nimezingua, mimi ni accountable, mimi ndo nimekosea. Okay, sasa nimejifunza, sasa ni time ya wewe kwenda. Namba 4, threats to leave. Ushaikaa kwa mwanamke afu mwanamke ukafanya kitu kajifanya hajapenda, mwambie ai, afu unajua ni mimi naona kama haya mahusiano, naomba tu tuachane. Yes, tayari kuna jamaa behind the scene. Yes, kuna jamaa anampa kiburi. Ametoa wapi kiburi all of a sudden? Ghafla tu amepata kiburi? Hapana. Demu akishaanza ku threat to leave ni kwamba ameshaanza kuona weakness zako, ameanza kuona unazingua. Okay, anaanza kutafuta options. Sasa kuonyesha kwamba tayari ana majamaa wengine kwenye nyuma ya pazia ni sign ya kwamba hakuheshimu tena. Sasa ukiendelea kubaki naye, ukaendelea kumvumilia, guess what, anakudisrespect, anaendelea kukudisrespect kwa sababu anajua huyu hata nikimtishia hivi kwa jinsi tu anavyonipenda hawezi kuniacha. Na unakuta ni kweli huwezi kumwacha. Kwa demu akionyesha sign zozote za kwamba anataka kuondoka, yani hiyo tu, hey, kwanza mimi naona kama mahusiano tuna force tu. Yani kweli ase tuna force. Kila mtu afuate mambo yake. Shinga baadaye, hey, sorry, hey, hey. Hey, ndo hivyo tu bana. Yeah, I can't continue kwenye mahusiano ambayo siko respected kama mwanaume. Kama anatishia kuondoka bro, show her, muonyeshe mlango, muonyeshe apitie wapi, mwambie hapa na hapa na hapa na hapa. Okay, hey, angalia hapa, pita hapa, hey, mlango huu hapa, pack your things. Kama una mabegi manini, au you can't. Mimi siwezi nikawa na mwanamke ananitishia eti anaondoka. Je, kama ni kweli unataka kuondoka? Sababu hawezi, kama bro na kurespect na nakutaka na hayuko tayari kukupoteza, hawezi akafanya kitu kama hicho bro. Nishakwambia ata apologize kwa kuto kureply SMS yako kwa wakati. Hey, I'm so sorry. Hey. Hivyo. Namba 5 na namba ya mwisho ni cheating on any basis.
Yani demu akionyesha kucheat, hii ni hot, ndio maana nimeiweka mwisho bro. Mwanamke akisha cheat kwa namna yoyote ile, ana flirt, ana text majamaa in a sexual way, anatuma text ambazo unaona kabisa hii mbona kama ni rafiki yangu tunatanianaga. Umeona akifika ana flirt na majamaa wengine, unaona kabisa amekaa amemkamata, amecheat, yuko ameliwa na jamaa mwingine huko. Hiyo ndo time ya wewe ku question sasa kwamba mi ni mwanaume, anagoma wewe ni mwanaume, umesha find out hey, utachukua hatua gani? Sasa hiyo ndo time ya kumuonyesha kwamba mimi kama mwanaume najiheshimu mno na nimejiweka mimi first kabla ya haya yote. Ko, it's time for you to go. Me I can't bro, yani mimi nikiona tu anajaribu kucheat, unless labda mimi nikishaona kuna hii nishakufundisha ni trick, uachane naye hivi. So unabadilisha tu priority. Kama ni mke wako ndo unaachana naye, sababu umeshaona uso mtu ambaye nataka kuspend maisha yangu yote kwa mtu ambaye tayari ana explore other option, anaandaa shamba, muda wote anaenda kupalilia huko, muda wote anaenda kunyoosha. Kwa mimi sio vitu vyangu. Hey, umecheat, nimekukamata, go, ni mke wangu. Lakini kama ni demu unabadilisha tu, si ndio? Unaendelea kuplay along, unapunguza tu zile privileges ambazo alikuwa anapata. Kama alikuwa anapata kwenda out mara kadhaa, anafanyiwa hivi na hivi na hivi, una stop tu, unakuwa nice. Umwambii kama hajajua, lakini kama amejua, unachukua hatua za kiume. Hey, go, I'm sorry, go, yes, go. Lakini kama hajafahamu, una play nice, lakini unapunguza zile privileges, unamtoaga out, unamfanyiaga hivi hivi, unapunguza sababu amesha cheat. So kwako tena huyu bro ni mtu mwingine kabisa, ameshaanza kutafuta options zingine, akuheshimu tena, is no longer adheres to your creed. Nishakwambia kama afanye hivyo, it's time for her to let go. Muda wa yeye kuishia bro. Don't tolerate, usimvumilie mwanamke anayecheat hata iweje bro, under zero any circumstance. Do not, narudia, under any circumstance usimvumilie mwanamke yeyote anayecheat hata iweje bro. Ukimkamata akajua umemkamata, ukimkamata hajafahamu kwamba umemkamata, endelea kupunguza privilege, kaakaa, mwisho wa siku ata realize huyu jamaa mbona amebadilika, atafuata mambo yake, kwa sababu alikuwa anataka tu afuate mambo yake. Lakini kama ni mke wako, unamuonyesha kabisa, mwambie hivi na hivi na hivi, it's time for you to go, regardless analia vipi. Kwa mwanaume bro, hiyo amekudisrespect, hiyo ni kitu inauma, wewe mwenyewe unaona inavyouma, ananicheat mimi na mtu fulani bro, fucking let her go, mwache aende, muache aende, trust me, let her go bro. Yeah, and stay safe. Peace.